Karibuni sana mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna taarifa kemkem, habari motomoto. Wacha nichukue fursa hii niwashukuru wale wote ambao wamenipa support ya kusubscribe, ya kushare video, ya kulike, comment. Mungu hawabariki. Ninawatakia Christmas njema na mwaka mpya wa 2025. Mungu awajalie na Mungu azidi kuwapigania. Asante kwa kila mmoja ambaye amenipa support yake kwa mwaka huu. Kama sio nyinyi singekuwepo kama mjukuu wa bunduki. Mambo ya handshake kati ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na handshake ya Prime Minister Raila Amolo Odinga inazidi kuleta kero kwa wananchi. Tumeona juzi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto wakati wa Jamhuri Day, ngome ambayo inadaiwa ya kwamba ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga kule Migori County, wananchi walikataa kusomewa hotuba ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na haya ni mambo yenye ukijaribu kuangalia katika kwenye hizi television ama mainstream hawataki kuonyesha, kwa sababu kuna mambo ambayo biashara wanafanya na serikali, matangazo mbalimbali ya biashara. So wakijaribu kuanika ni kama watanyimwa biashara ya kutangaza viwanda na ajenda ya serikali. Ni ishara tosha Mheshimiwa Rais William Ruto ameshindwa na kazi. Ishara tosha wananchi pia wamechoka na utawala ya Mheshimiwa William Ruto. Ingekuwa bora kama William Ruto angejua mahali kuna tatizo kati yake na wananchi, angetafuta wananchi ili afanye yale matakwa la wananchi ambao wanataka itendewe, kwa sababu naona salamu ya eri ama salamu ya wanasiasa haina faida lolote kwa mwananchi ya Kenya. Kwa nini niseme hivi? Baada ya handshake kati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na rais, tumeona majina ambayo imetajwa kwa magazeti ya kwamba inafaa sasa kupewa kazi na serikali ya William Ruto. Mtu kama Karanja Kibicho, mtu ambaye amedumu muda mrefu kwa serikali, mtu kama Ndegwa Muhura ambaye alikuwa mkuu wa DCI, mtu kama gavana wa Laikipia Ndiritu, mtu kama Mutahi Kagwe, ambapo wananchi kutoka Mlima Kenya na wananchi maeneo nyingine hawataki kusikia majina kama hayo. Ndio maana nasema kwamba Mheshimiwa Rais amelemewa na serikali na hajajua mahali kuna tatizo. Tatizo ya nchi si Uhuru Kenyatta ndiye atakwamua, ijapokuwa Rais William Ruto anadhani ya kwamba Wakenya bado ni wajinga kama wale wa kitambo, ya kwamba Uhuru Kenyatta akileta watu wake sasa Wakenya watasema ya kwamba serikali hii sasa ni bora. Vile vile tumeona kwamba watu kutoka Mlima Kenya wamestumu sana aliyekuwa rais, wakisema ya kwamba kwa hiari yako ukileta watu wako, hiyo ni wewe binafsi na au marafiki zako. Sisi kama wananchi kutoka Mlima Kenya hatupo, ambapo Rais William Ruto hajaamini ya kwamba Mlima Kenya imehama kwake na wameenda na wataki mambo ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo langu ambayo leo nataka kuzungumzia sana kiini ni jambo la Migori. Migori juzi watu walikataa rambirambi ambayo ilikuwa nafaa isomwe na County Commissioner kwa niaba ya rais, kwa sababu ilikuwa na hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati wa jamhuri ama holiday yoyote inasomwa kwa niaba, County Commissioner ndiye anasoma kwa niaba ya rais. Jambo ambalo najiuliza, Rais William Ruto alikaa chini akaona yale jinsi wananchi walimkataa kusomea hotuba kule Migori, ambapo anadai ya kwamba Raila Odinga ni rafiki yake, pia anamuunga mkono. Ingekuwa bora Mheshimiwa Ruto angetafuta mbinu mbadala kufanya matakwa na maslahi ya wananchi. Isitoshe, kabla watu waende Jamhuri, William Ruto alikutana wajumbe wote, wabunge wote wa ODM wote walikutana Mheshimiwa Rais kabla tarehe 12 ya siku ambayo ilikuwa ni siku ya Jamhuri Day. Ningependa kuambia Rais William Ruto, maji imezidi unga.
Itakubidi utafute unga kwa jirani ili upikie Wakenya ugali, ila itamlazimiza wewe kama rais ukoroge uji, kwa sababu wananchi wamekataa kuzungumziwa na viongozi ambao tangu jadi wao ndio wanazungumza kwa niaba ya wananchi. Ni bora Rais William Ruto angejua kwamba Wakenya wamekuwa wajanja. Mheshimiwa Raila Odinga hata mambo yake ya AU kule maeneo ya Migori Wakenya hawana naye haja, kwa sababu sio rais wa Kenya ambaye alikuwa anapigania. Raila Odinga alikuwa anapigania hapa Kenya na wananchi, kwa sababu walikuwa wanaamini Raila akikuwa rais mambo itabadilika, maisha yatakuwa bora. So Wakenya wale ambao wanatoka ngome ya Raila Odinga, wengi wao wamekataa siasa ya Ruto, lakini rais hajaamini ya kwamba jina lake haitakikani kule ngome ya Raila Odinga, kwa sababu katika ile frak ama ile magwarusano kule Migori County ilikuwepo na mbunge ambaye ni mbunge wa Rongo, ambaye ni wao ndio watu ambao walihudhuria kule mkutano wa Mheshimiwa Rais siku ya Alhamis kabla Madaraka ama Jamhuri. Ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba mtu wote ambao unamtuma ila kuja azungumze kwa niaba yako anaweza pigwa vibaya na wananchi, kwa sababu wananchi wamechoka na mambo yako. So ningependa kujulisha Mheshimiwa Rais ya kwamba ungekuwa bora ubadilishe mbinu, na mbinu ambayo ungebadilisha ni mbinu ya kufanya kazi, sio mbinu ya kufanya kwamba Wakenya sasa wamekuwa watumwa, ati Wakenya ni wale wale tu, ya kwamba wale Wakenya watakuja wanyamaze, kisha we mwenyewe kama kiongozi utawaongoza jinsi unataka. Ya kwamba leo hii ukitaja jina ya Ruto mahali popote ambao wananchi wako na wanaamini ya kwamba wakijaribu kufanya uchunguzi kana kwamba wewe ni mwandani wa serikali na unafanya na serikali ya Kenya Kwanza ambayo rais ni William Ruto, unaweza pigwa kama mwizi ya kibeti, kwa sababu hawataki kujihusisha na mtu wote ambaye anafanya kazi na serikali. Namba 1, wanasema kwamba maisha yamekuwa ghali, uchumi imeharibika, masomo imedorora, afya imedorora, ajira haipo. Tatu, insurance cover kama NHIF imeondolewa, SHA ambayo imeletwa haifanyi kazi, ukweli ya mambo. So haya ndiyo mambo ambayo Rais William Ruto angeshughulikia kuliko kutafuta Uhuru Kenyatta kwake. Rais William Ruto angejishughulikia mambo ya gharama ya maisha na jinsi aone jinsi biashara ya mwananchi itamarika. Mheshimiwa Ruto anafanya kazi yenye ajielewi ni ya kwamba kazi gani anafanya. Mheshimiwa Rais William Ruto, ukijaribu kuhusisha na jina lake mahali popote ambao wananchi wamekaa, ndugu yangu, na nikahakikisha kwamba utapigwa kama mwizi ya kibeti. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Ninawatakia Krismasi njema ya fanaka na mwaka mpya yenye imejaa furaha tele. Mungu awabariki.